Bana, I Made ya kwake Harmonize tayari imeshatoka mpaka kwa hivi sasa, basi inazidi kuchanja mbuga katika mtandao wa YouTube, na kile kilichoongelewa kwamba gharama zilizotumika katika video hii basi kinadhihirishwa kwa sababu ni bonge moja la creativity lililotumika humu ndani, sababu wote waliopo humu ndani wamekuwa na ubunifu wa aina tofauti. Madirekta waliohusishwa katika video hii ni almost madirekta watatu mpaka kwa hivi sasa. Director Ivan ni director kutoka Marekani, lakini pia kuna director mmoja kutoka nchi ya Kenya. Bana, itambulike kwamba director aliyeshoot video hapa Tanzania basi ni director Ivan. Director Ivan ndiye amefanya editing pamoja na creativity nzima. Video kwa hivi sasa imegharimu almost milioni 135,000, lakini ukijaribu kuangalia sasa hivi basi mambo ni mengi yanazidi katika mitandao ya kijamii na watu wengi wamezidi ku appreciate kwa kile ambacho kimekuwa presented na Harmonize kupitia mtandao wake wa YouTube. Bana, itambulike kwamba Bien kutoka pale nchi ya Kenya basi amefanya vizuri katika video hii, na moja kati ya shots ambazo zinaonekana katika picha ya screen yako basi ni mojawapo ya video ambayo inaonyesha kwamba walikuwa pamoja kati yake yeye na Harmonize. Harmonize alishindwa kuwakusanyisha wasanii wote kwa pamoja, kwani mmoja alikuwa Marekani na mwingine akiwa anajijumuisha na mishe zake binafsi kama Bien, lakini kwa hiyo ikamgharimu yeye mwenyewe binafsi kushuti baadhi ya pati na mmoja wapo, kila mmoja wapo kwa wakati tofauti tofauti. Mfano Bob Shmurda ameshuti na Harmonize wakiwa Marekani, lakini pia msanii Harmonize alishuti pia na Bien wakiwa katika nchi ya Kenya. Story iliyoko katika video hii basi imekuwa na mvuto zaidi kwa sababu ni moja kati ya mtu ambaye alikuwepo na maisha magumu, na mwisho wa siku basi ikabidi mtu huyo basi kuja kufanya jitihada katika kipaji chake binafsi, na mwisho wa siku kabisa basi akapata tuzo, na tuzo kama unavyoona katika screen yako basi ni tuzo ambayo aliipata baada ya yeye kuonyesha jitihada katika mchezo wa basketball. Basketball ni moja kati ya mchezo ambao unapendwa sana na Wamarekani wengi na especially Wamarekani weusi. Harmonize kwa hivi sasa tunaweza kusema kwamba nyimbo alivyokuwa amepromote na nyimbo alivyoipa ukubwa basi ni bonge moja la collaboration na bonge moja la creativity iliyotumika katika video hii. Bana, usisahau kusubscribe, like na comment. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.